Bana, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. So leo tumepata nafasi ya kupiga story na Elocho kufuatana na haya mashindano ambayo yapo, so tukaona kwamba isiwe kesi, ngoja tuje tupige naye story. So vitu vimeshakuwa mjengoni, Joez Media tayari tumeshaposti mashindano, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeona kwamba ni lazima tuje tupige naye story. Brother, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah, fresh.
Sawa, hapa nafikiri mashindano yapo na watu ni wengi sana ambao unashindana nao. Kitu gani ambacho unaweza ukaongea kwa uharaka zaidi?
Kwa uharaka acha tushindane na acha tumuone mshindi. Yeah.
Sawa, sawa, tuzungumzie kuhusiana na hiyo love ambayo umeenda kushindana nayo. Kwa nini umechukua love tofauti na kazi nyingine?
Kwanza ni kazi mpya na sheria ilikuwa ni kuweza kutengeneza kazi mpya ambayo haijawahi kupostiwa kwenye channel nyingine. Na hisi ndio kitu ambacho kilichoweza kuniingiza location na nikaweza kufanya kazi hiyo inaitwa Love. Ndio maana imeweza kupostiwa kwa Love. Bado ni mpya na haijaweza kupostiwa sehemu nyingine. Sasa nimeweza kupeleka Love kwa sababu ni kazi mpya.
Sawa, nafikiri kitu love ni kwamba kinahusiana mapenzi ndani na ni neno la kizungu ambalo lipo na mapenzi kindani kivile. So kwa hiyo kwenye idea zako uliona kwamba love ndio inatosha tu watu wataenjoy nayo, au kuna nyingine ambayo umeiacha kama akiba?
Unajua mimi waga ninafanya vitu kufuatana pia na maono. Okay? Maono yangu yaliweza kuniambia niweze kuandaa kitu kinaitwa Love, mpasuko wa upendo yani. Love yani upendo. Lakini ukiangalia kule, ukiingia kwenye movie yenyewe utaweza kuona kule kuna mpasuko wa love. Kwa hayo ndo maono ambayo niliweza kupata hisia za ndani. Mimi waga siandai kazi tu kwa sababu kazi. Nikiweza kupata hisia za ndani kama maono fulani, andaa kitu fulani, ninafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuelimisha, kwa sababu ninapoweza kujifeel kwamba kuna kitu ambacho kimenipush niweze kuandaa kitu, na maana kuna mtu anahitajika kuweza kushauriwa, kuna mtu anahitajika aweze kuhamasishwa, kuna mtu anahitajika aweze kufunzwa na kila ambacho atakachoweza kukiona kwenye kazi yangu. Yes.
Sawa, watu wanataka wajue pia kuhusiana na hiyo love. Kwa nini umecheza na baadhi ya watu ambao wapo mle ndani, na wanataka wajue pia kale ka changamoto ambao kalikuwepo, kwa sababu kuvuta hisia sio kitu kidogo. Kama mimi hapa Suma Kimwanya siwezi nikaweza, so sijui kama ulionaje mpaka umchukue yule mdada pamoja na watu ambao umeshiriki nao.
Yule mdada kwanza anaitwa Penina.
Okay.
Yule aliyecheza kama Queen, yani amecheza uhusika wa Amina. Okay? Na mtu hawezi akaigiza mwenyewe. Hauwezi ukafanya kazi peke yako. Lazima uweze kushirikiana na watu, na ndio maana nikaona kwenye Love kuna uhusika ambao unahitajika na kuna watu ambao wanahitajika, mmoja acheze kama huyu, mwingine acheze kama yule. Nisingeweza peke yangu, na mimi nicheze uhusika fulani. Ndio maana nimeweza kushirikiana na watu kwa sababu hauwezi ukaigiza peke yako. Okay.
Sawa, tunataka tujue kitu kingine hapa ambao kipo kivile, asiyejua Elocho ni mtu wa design gani?
Elocho ni mtu ambaye kwanza napenda amani, ninapenda amani sana na watu, na ni mtu ambaye waga sipendi sana dharau. Ninapenda kumheshimu kila mmoja. Ninapokuona ukiwa na dharau ninakukimbia mbali. Yes. Na ya kila mtu awe na respect kama anavyoweza kurespect watu.
Nataka kila mtu awe na respect.
Na pili, Elocho ni mpenda kula sana.
Penda misosi.
Ya, napenda sana kula mwanangu.
Afu mtu akikuangalia kama hutaki kula.
Au nipanue mdomo uone.
Labda wenyewe ndo wanahitaji watazamaji, sio mimi.
Ona macho wanaangalia.
Sawa, bana, tunataka tumalize, so tunataka tumalize, kwa sababu hapa kuna jambo, kuna wasanii ambao wapo na ni kama vile Tini Kipara pamoja na wengine, siwezi nikataja majina mengi, ni wengi sana. Wamedai ya kwamba taarifa imetoka ni ndogo na mimi sijui, lakini uhakika ni kwamba Joez Media tumetangaza kila kitu na kimesikika sana. Tunataka tujue wewe, nafikiri katika watu ambao wapo kwenye idara la sanaa na kwenye magrupu ya WhatsApp, nafikiri wewe ni kiongozi. Hili swala ni kweli tumebania taarifa ama tumeachia taarifa?
Wasidanganye, wasidanganye kabisa, kwa sababu taarifa haikutoka nyuma, taarifa ilitoka mapema sana, na kila siku Kiongozi ambaye amesimamia kuhusiana na masuala hayo alikuwa akireply kuweza kutuma ujumbe, na mimi pia nilikuwa mmoja wa wasambazaji wa ujumbe wa audio ambazo alizokuwa akizituma. Anatuma na wasambazia waigizaji wengine ambao mimi ninao ili waweze kupata taarifa. Kila siku walikuwa wanahitaji tuweze kukutana pale Youth Center kwa ajili ya vikao vya hapa na pale kuzungumzia hichi ambacho kilichopo sasa mezani. Lakini tulikuwa tukifika, lakini kulikuwa kunajitokeza watu wadogo zaidi sana. Unajua kitu kikisha kuwepo ni sawasawa na mtu anapotafuta. Okay? Baada ya kutafuta, matokeo yanapoweza kutokea watu wanaanza kujutia. Mfano, Musa au Nuhu akaweza kuwaambia watu tujenge safina. Tujenge safina, watu wakawa wanapuuzia, watu wakawa wanasubiria, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Lakini safina ilipojengwa na ikaisha, baada sasa yale manufaa ya safina kuanza kuonekana, watu wakaanza kutamani na kujutia, kwa nini tusingeweza kujenga naye safina? Mlango ulikuwa tayari umeshaweza kufungwa. Ina maana ni watu ambao wamebaki nje ya safina.
Sawa, okay, kwa ufupi nataka, kwa sababu sio kila mtu ambaye ana D mbili kama Suma Kimwanya, kwa ufupi wanataka wajue. Kwa hiyo nataka usema kwamba ule uchoyo wa kusema kwamba Joez Media si ni wachoyo, tumetoa taarifa kwa watu wadogo, ni uongo.
Namaanisha kwamba wale ambao wamebaki nje ya safina ni wale ambao walisikia taarifa na wakapuuzia. Taarifa iliweza kusambaa kwa aina ya watu wote waliweza kupata hiyo taarifa. Ina maana kwamba wengine walisikia wakaweza kupuuzia. Yeah, walipuuzia hivyo.
So nataka niongeze la mwisho la kwangu mimi. Wasanii wa kike hatujawaona sana sana kwenye mashindano. Sijui unaweza ukawaambia nini watu wanaokutizama.
Ya, ni jambo jema la kuweza kuhamasisha, ikiweza kuchangia pia na nyinyi medias, mchangie zaidi sana kuweza kuhamasisha wanawake, kwa sababu unajua kwenye jamii yetu wanawake ni watu yani kujikubali na kuwa ni vigumu sana. Na mimi nahisi kitu hicho nikishaga yeye kunifanya niweze kukaa na Mama Elocho. Nikakaa naye mama yangu, nikaweza kuongea naye kuhusiana na why kuna siku unaweza ukawa unategemea tegemea tegemea, lakini ikawa siku imeweza kuzima. Kwa nini usiweze kutengeneza channel yako? Kwa nini usiweze kutafuta supporter wako? Kwa sababu waga anakuwa anapata masupporters wengi. Kama kuna kitu cha kuweza kusaidia, tupo hapa, tutaweza kusaidia. Lakini huku ukiwa na channel yako, unapambania channel yako. Uwe director pia wa kike, inakuwa ni jambo jema zaidi. Inakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa nini usiwe unatengeneza zaidi sana story? Lakini mama anahisi kama waga kikubwa zaidi anachowaga ananiambia ni kwamba kwenye utunzi wa story kidogo waga ni changamoto kwake. Lakini hata hivyo nilimwambia hata kama ni story unatuambia tutaweza kusaidia kuhusiana na upande.
Na wewe mwanae pia upo.
Yeah, nilimwambia lakini sijajua why hajafanya hatua hivyo, lakini natamani na mimi pia niweze kuona wanawake wanajituma, wanawake mnajitokeza, maana tuko na waigizaji wazuri sana wa kike. Jiamini kama mnavyoweza kuperform na watu wanawakubali, jiamini na uamini hakuna kitu ambacho kisichoweza kuwezekana. Vyovyote vile vinawezekana. Sisi tunaona wanawake wengine ni madirector kama Lamata. Lamata ni mwanamke ambaye anaongoza tasnia Lamata Entertainment. Tena ni director mkubwa sana. Kwa sababu gani? Alipiga hatua na akaanza. Hakuhisi uoga na hakuhisi kuto kujiamini, ila alijiamini na akaanza, na leo ni director mkubwa Tanzania. Hivyo na kila mmoja ana ndoto ya kufanya naye. Na maana kwamba ili uwe mkubwa uanze kwanza. Hivyo.
Bana, kwa kifupi ni kwamba nafikiri anayekuwa na masikio amesikia. Tunachokisubiri hapa ni kile kichai ambacho kipo hapa nyumbani kwao. So jamaa ameshaongea ukweli wake. Ulikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.